Kuna mambo mengine yanayotendeka duniani, hata kama we mwenyewe msikilizaji ungekuwa ndio Mungu usingeweza kuvumilia. Lakini ashukuriwe Mungu wa huruma.
Ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee wastahili cheo hicho.
Wewe Baba, wewe watosha, pekee wastahili.
Ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee wastahili cheo hicho.
Tunakuabudu we, tunakusifu we, haleluya. Wewe Baba pekee wastahili. Athumani akiwezi, Yohana akiwezi, ni wewe Mungu pekee wastahili cheo hicho. Mke wangu akiwezi, Abiudi sikiwezi mimi, ni wewe Mungu pekee wastahili cheo hicho. Wewe Baba, wewe watosha Yawe, tunakuabudu pekee wastahili cheo.
Ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee wastahili cheo hicho.
Haleluya, wewe Baba, haleluya, wewe Baba, haleluya, haleluya, wewe wastahili cheo hicho.
Ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee wastahili cheo hicho.
Osama kiwezi, George Bush akiwezi, ni wewe Mungu pekee wastahili cheo hicho. Athumani akiwezi tena, Jeremia akiwezi we, ni wewe Mungu pekee wastahili cheo hicho. Wewe Baba pekee, wewe Yawe, Yawe pekee, wewe Baba pekee wastahili cheo.
Ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee wastahili cheo hicho.
Tunakuabudu, tunakusifu, tunakuimbia, haleluya.
Ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee wastahili cheo hicho.
Ni wewe Baba pekee wastahili cheo hicho. Najiuliza kila siku, George Bush awe Mungu, adhabu ya Osama sijui itakuwaje. Au leo fikiria Osama we Mungu we, adhabu ya George Bush we sijui itakuweje. Wewe Baba, wewe Yawe, wewe watosha, wewe Yawe, ni waajabu, ni waajabu tu wastahili cheo hicho.
Ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee wastahili cheo hicho.
Haleluya, wewe Baba, wewe watosha, Yawe, ni waajabu, ni waajabu Yawe, wastahili cheo hicho.
Ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee, ni wewe Mungu pekee wastahili cheo hicho.
Ndugu yangu mpenzi, nataka nikwambie neno moja. Ashukuriwe Mungu wa huruma mno. Maana kama Abiudi ningekuwa Mungu, hakika dunia ingeona cha mtema makuni. Nisingeweza kuvumilia kabisa. Mwanadamu ambaye nimemuumba mwenyewe, alafu azikane sheria zangu na amri zangu azikanyage, hakika dunia isingeeleweka. Ningekuwa sijui wa namna gani. Na tafakari hivi, ningekuweje kama ningekuwa ndio Mungu? Naona kweli dunia ingekuwa patashika. Hebu wewe mwenyewe fikiria, mtu leo anamua mtoto wake ili apate mali. Kweli Abiudi ningekuwa ndio Mungu ningevumilia hayo. Mtu anambaka mtoto wake ili apate mali, mwingine ameua mwenzie, wakampasua tumbo, wakaingiza madawa ya kulevya, alafu wakamshona kama dunia. Hivi fikiria leo hii hata wewe mwenyewe ungekuwa ndiye Mungu ingekuweje? Lakini nasema kwamba kwa nini Mungu unavumilia mambo hayo? Mungu akasema mimi ni wa huruma Bwana, nawavumilia kwa sababu najua kwamba iko siku atabadilika. Kumbe Mungu anakuvumilia uzinzi wako, anaamini kwamba huenda kesho kaacha, anaamini kwamba huenda leo utaacha kuchuna ngozi, anaamini kwamba leo utaacha kula rushwa, lakini unaendelea tu. Mungu kukuacha sio kwamba mjinga, ni kwa sababu ana akili, ni kwa sababu ana upendo, anakuvumilia ili ugeuke. Lakini mwanadamu umegoma kugeuka. Nasema ni Mungu pekee anastahili huruma hizo. Abiudi nisingevumilia, nisingevumilia leo mwanadamu, mwanaume anajiuza, Abiudi nisingevumilia. Hakika ningeshuka na huenda mvua ingekuwa za mgao, hakika dunia ingelikuwa ni ajabu, ningeadhibu kuliko unavyofikiri. Lakini Mungu ni wa upendo, unastahili cheo hicho Baba, unastahili heshima hiyo. We Mungu wa mbinguni, we Mungu wa ajabu, we Mungu mtukufu, we Mungu wa pekee, unastahili cheo hicho, unastahili cheo hicho.
Watu mvua wengine tukiwaangalia tunasema kwa nini wanapata mvua lakini unaonyeshea. Watu wanaiba mali za watu lakini bado unawalinda. Wewe Mungu pekee unastahili cheo hicho. Lakini ndugu yangu nikwambie neno moja, ikiwa Mungu anakuvumilia basi geuka, kwa sababu iko siku atakuadhibu milele na milele. Ni wewe Mungu pekee, utukufu ni wako, utukufu ni wako, wastahili cheo hicho. Utukufu ni wako, utukufu ni wako, utukufu ni wako,
Wastahili cheo hicho.
Wewe Baba,
Utukufu ni wako, utukufu ni wako, utukufu ni wako, wastahili cheo hicho.
wewe Baba, wewe Baba, oh, Wewe Baba, wewe Baba, wewe Baba,
Utukufu ni wako, utukufu ni wako, utukufu ni wako, wastahili cheo hicho.
wewe Penzi lo, Mungu aheshimiwe. Hakika mimi Abiudi ningelikuwa Mungu, dhambi ungeacha upende usipende. Du! Ama kweli Mungu sio Abiudi. Asante Mungu kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako. Ni wewe pekee unastahili cheo hicho. Amen.